Wagombea wanne wa urais wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF wamekutana hii leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kwa nia ya kuweka mkakati wa kumteua mgombea mmoja ambaye atapambana na rais wa sasa Nick Mwendwa. Wanne hawa ni aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Musonye, afisa mkuu mtendaji wa Gor Mahia Lordvick Aduda, aliyekuwa kiungo wa Harambee Stars Sammy Sholei na aliyekuwa naibu mwenyekiti Twaha Mbarak. Aidha, wanne hawa wanataka kila mgombea kupewa nafasi sawa ya kupigania uongozi wa kandanda nchini. Itakumbuka kwamba uchaguzi wa FKF ulifutiliwa mbali mara mbili na jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya michezo nchini SDT John Ohaga. Hata hivyo, shirikisho la kandanda duniani FIFA linasubiriwa kutoa mwelekeo wa kwenda debeni.
It is our concern kwamba lazima tuwe pamoja kwa sasa ili tuhakikishe kwamba uchaguzi huu unafanywa bila yoyote kubaguliwa katika uchaguzi ambao tunautarajia.
Na tunataka mwelekeo utoke kwa serikali ya Kenya because hao ndio main stakeholders katika mpira ya Kenya na michezo yote kwa jumla. Ministry of Sports, Registrar of Sports wapatie mwelekeo tufanye election. Whoever will be elected with the mandate of Kenyans aongoze mpira kwa njia nzuri.